Huku haya yakijiri, Mohit Mediratta alishinda mkondo wa kwanza wa makala ya pili ya msururu wa mashindano ya gofu ya PGK Equator Tour uwanjani Vetlab. Mohit alionyesha umahiri wake wa kuzoa alama 284 huku akitwaa ubingwa. Mutahi Kibugu na Samuel Chege walimaliza katika nafasi ya pili baada ya wote kujipatia alama 287 sawa na Justus Madoya aliyekuwa watatu kwa alama sawa na hizo. Wachezaji Greg Snow na CJ Wangai walifuatia kwa kujipatia alama 289 kila mmoja, nao Robinson Owiti na John Lejirma wakajipatia alama 290 kila mmoja na kuorodheshwa mbele ya Dismas Indiza aliyekuwa na alama 291. Njoroge Kibugu, Daniel Nduve na David Wahu walifuatia kwa alama 292. Mashindano hayo ya siku 4 yaliyavutia wachezaji 52 wazoefu wa humu nchini.
It's nice to get a win. It's nice to get the monkey off my shoulder. I've been knocking on the door for some time, and finally it's opened.
The scores, of course, are good. I've seen the top 10. We had the last player on top 10 was +4. That's a very good score comparing last year's season. And the winner was, of course, -4. That's Mohit. And of course, we can congratulate him. Otherwise, in general, the scores were good.